Waziri Mkuu mstaafu, lakini pia na ndugu Namelok Sokoine ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Tambue uwepo wa wagombea wote wa ubunge na udiwani kwa majimbo haya mawili ya Hai na Siha. Ndugu wananchi, wana Hai, wana Siha, Boma Ng'ombe oye! Hai oye! Siha oye! Kazi na utu. Ndugu zangu, kwanza niungane na walionitangulia kumshukuru Mungu kwa kutufikisha hapa Boma Ng'ombe leo. Leo hapa sijui niseme kuagwa au niseme send off, na kama ni send off basi ndugu zangu mmetimia kuni send off, kunipeleka kwengine. Huu ukumbi uliotumika leo kwa send off umetufaa sana. Maana yake ukumbi umejaa, wengine wako nje. Hai Siha mmefunika, asanteni sana. Mapokezi haya na shamra shamra hizi ni imani inayoonekana kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini mapokezi na shamra shamra hizi ni imani kwa viongozi wenu walioko madarakani, wanaogombea ngazi za juu, lakini pia ngazi za hapa mlipo, wabunge na madiwani. Hai na Siha, hongereni sana. Lakini ndugu zangu, furaha yangu kubwa ni kuwakuta ndugu zangu wa Hai na Siha mkiwa hai na siha kamili. Sio mko hai mnaishi tu, hapana. Mko hai kwa maendeleo, mko hai mnaonekana hai kwa Chama cha Mapinduzi. Nilishasimama maeneo haya kampeni mbili za nyuma, 2010, 2015, hali haikuwa hivi. Hali haikuwa hivi hata kidogo. Leo Hai oye! Siha oye! CCM oye! Leo mnanipa moyo sana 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 sana. Nawashukuru sana. Ndugu zangu, nimeshasimama maeneo haya mara nyingi, lakini kwa kazi. Leo nimekuja kwa kazi maalum, kazi ambayo wanangu hawa Molel na Saashisha wameshaifanya nyepesi kwangu. Nilikuwa nisimame hapa kufanya kazi ya kunadi ilani ya Chama cha Mapinduzi, baadaye niombe kura. Lakini yale yote ambayo ilikuwa niseme tuliyoyafanya na tutakayoyafanya wameshayaeleza. Lakini kubwa zaidi, yale tutakayoyafanya yamo kwenye kitabu kidogo cha ilani ya mkoa wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa huu wa Kilimanjaro. Madiwani wenu wana vitabu vidogo hivi, na wabunge nitawakabidhi hapa ilani ya kitaifa, lakini pia ile ilani ndogo ya mkoa. Yote yako pale ambayo tutayafanya. Lakini niwapongeze wana Hai na Siha kwa maendeleo makubwa sana yaliyopatikana miaka mitano iliyopita. Nawapongeza sana. Wakati mwingine huwa napiga mahesabu, yakitajwa hapa mashule yaliyojengwa 12, nasema okay, kwa miaka minne tuseme ya kazi 12, miaka minne, kila shule kila mwaka shule tatu, si ndio? Alafu narudi nyuma miaka 60 ile napiga mahesabu shule nilizozikuta, nasema kazi imefanyika. Vituo vya afya ni hivyo hivyo, maji ni hivyo hivyo, umeme kule ndio tumevunja rekodi kabisa, kwa sababu ilani ya Chama cha Mapinduzi imetutuma kupeleka umeme vijiji vyote. Tulipomaliza kazi tukajiengeza, tumeingia na vitongoji, na vitongoji mpaka tunavyoongea Tumemaliza nusu ya vitongoji vya Tanzania na kazi inaendelea. Ninaamini miaka miwili ijayo, mwaka moja na nusu ujayo, Tanzania yote inawaka umeme. Tanzania oye! Hiyo ndiyo kazi ya Chama cha Mapinduzi, ndugu zangu. Lakini zaidi ya hayo, tumefanya zaidi kwenye kilimo. Kwenye kilimo, of course, Tanzania ina maeneo mbalimbali ya kijiografia na kila eneo ina kilimo chake. Lakini kwa huku Kilimanjaro nizungumzie kahawa. Kwenye zao la kahawa na kwenye vyama vya ushirika tumefanya wonders, ndugu zangu. Kahawa leo ambayo huko nyuma mikahawa ilikatwa na watu wakapanda nyanya na mambo mengine, kahawa leo imetoka kilo shilingi 4,000 imekwenda mpaka ngapi wauzaji kahawa? Nadhani 12,000, 11,500 kwa kilo. Lakini tumekuza na tumelea vyama vya ushirika. Ushirika ule uliokuwa chaka la wizi, chaka la kunyang'anya wakulima, leo ni ushirika unaosimamia wakulima, kiasi kwamba tumeujenga ushirika leo. Tunaamini ushirika kuuachia ugawaji wa pembejeo za mbolea na pembejeo nyingine. Ushirika wanafanya hiyo kazi, wanagawa kwa wakulima wenzao. Lakini ushirika huo huo leo, amesema mwanangu Shashisha hapa, kiwanda cha Kilimanjaro Machine Tools tunakwenda kukikabidhi kwa ushirika na tuna imani wataweza kukiendesha. Viwanda vya chai kule Tanga tunakwenda kuvikabidhi kwa vyama vya ushirika na tuna imani wataviendesha. Kwa hiyo tumefanya kazi nzuri sana. Lakini kwa upande mwingine, kilimo ni kujenga skimu za umwagiliaji maji Tanzania nzima. Lengo letu wakulima wazalishe mwaka mzima. Sasa hivi ndugu zangu, hakuna mazao ya biashara wala mazao ya chakula. Mazao ya biashara, kahawa, pamba, korosho, nini ni biashara, lakini pia mazao ya chakula, mahindi, mpunga, mbaazi, nini vyote ni biashara. Ile azma yetu ya kilimo biashara inakwenda kutimia. Kilimo chochote utakachokilima hicho ni kilimo biashara. Kwa ndugu zangu, skimu nyingi za umwagiliaji maji tumejenga na tutaendelea kuzijenga. Tutaendelea kuzijenga ili wakulima wazalishe. Tumekuja na mpango maalum, mpango unaoitwa Jenga Kesho Iliyo Bora kwa ajili ya vijana wetu, au maarufu BBT kwa ajili ya vijana wetu. Na BBT tumeiweka kwenye kilimo, tumeiweka kwenye uvuvi, tumeweka kwenye mifugo, kote tumeweka BBT ili vijana tuwatengee mashamba, wafuge, walime, lakini wafanye mambo mengine, wavue. Tunafanya hayo yote. Kwa hiyo ndugu zangu, miaka mitano iliyopita tumefanya kazi kweli kweli. Na kwa maana hiyo napata ujasiri na kujiamini wa kusimama mbele yenu na kuomba kura kwa Chama cha Mapinduzi. Niwaahidi tu kwamba yale yote tuliyoyaweka kwenye ilani na hasa kiu yenu kubwa, kwa sababu tumefanya vizuri kwenye maji, kwenye elimu, kwenye afya, kwenye umeme. Madogo madogo yaliyobaki tunaenda kuyamaliza. Hayo sasa kwa wananchi sio issue, sio tena shida. Shida sasa ni mabarabara, ndiyo shida kubwa ninayoisikia kwa watu. Nataka niwaambie barabara zote tulizoziweka kwenye ilani tunakwenda kuzijenga. Kuna barabara ambazo tutazijenga kwa kiwango cha lami. Nilikuwa naongea na wenzenu kule Same, milimani kule, nikaambia tutajenga aina mbili, tutachanganya lami lakini na zege kwa sababu ya milima. Sasa wale walio kwenye tambarare, barabara zote tunakwenda kuzijenga kwa kiwango cha lami.
Lakini pia tunaongeza fedha TARURA kuzifanya barabara zetu za vijijini zipitike mwaka mzima. Sio mvua imenyesha tunarudi kuweka fedha tena pale pale, hapana. Barabara zipitike mwaka mzima. Kama ni madaraja kujengwa, wajenge madaraja, mvua maji yapite, barabara ziwe za changarawe na zipitike kwa mwaka mzima. Tanzania oye! CCM oye! Ndugu zangu, nirudi tena kukuombeni wana Hai na wanasiha. Upepo wa mabadiliko umepita, tunafurahi kuona Hai na Siha katika hali ilivyo. Tunawaomba tupeni kazi Chama cha Mapinduzi, tukajenge utu wa Mtanzania. Na ndio maana tunasema kazi na utu. Sijawasikia. Tarumbeta nyamazeni, tarumbeta nyamazeni. Sijawasikia. Kazi na utu. Chama cha Mapinduzi, tupeni kazi, tukaendelee kuujenga na kuunawirisha, kuuenzi na kuuheshimisha utu wa Mtanzania. Na ndio maana tuko hapa. Sasa ndugu zangu, baada ya kusema hayo, mniruhusu sasa nigawe ilani za uchaguzi kwa wabunge, lakini madiwani wameshapata ilani zao. Tutarudi hapa kuomba kura kwa pamoja. CCM oye!
Nina Samia. Tuna.
Ila.